Magaba, anayepigana sio wewe. Bwana anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Amen.
Kulikuwepo biashara nyingi mahali hapa. Huyu mama angeweza kuzileta mahali hapa, akazifanya mahali hapa. Angeweza kufungua hata baa akaweka hapa. Angeweza kufungua hata kituo cha makahaba ili awe anawauza mahali hapa. Angeweza kufanya kuweka dangulo mahali hapa. Maana mbona wewe baba, mbona wewe mama umefungua dangulo? Na wewe kwa sababu wewe Bwana hajakwambia, hajakuchagua na kukufanya kuwa mwamba, na kukufanya kuwa mwamba, ujenge juu ya mwamba imara. Unafanya kwa sababu bado uko chini ya laana, bado uko chini ya mizimu, bado uko chini ya mateso. Lakini mama huyu yuko chini ya mwamba, yuko chini ya msingi iliyo bora ambayo Bwana amekusudia aweze kusimama, aweze kutembea na kumtangaza na kutangaza ufalme wa Mungu katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo tunaangusha, asubuhi ya leo tunasambaratisha, tunajenga juu ya msingi imara, juu ya msingi imara, juu ya msingi ulio bora ambao ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sikiliza, Yesu asingeweza kumwambia mtu dhaifu, amwambie juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Yaani angalie Yesu ajenge. Yesu ni mtaalamu wa wajenzi Bwana. Ndio maana anasema yeye ni jiwe kuu lililokataliwa na waashi. Wale waashi uwezo wao wa kutambua ujenzi ulikuwa chini, ulikuwa chini ya kiwango. Ndio maana walimkataa. Kama wangejua kanuni za misingi ya ujenzi wangeweza kumkubali ili wajenge juu ya msingi ulio imara, ili waweze kujenga juu ya msingi bora. Walipomkataa Yesu, lakini mama huyu amejenga juu ya msingi imara. Hawezi kujenga juu ya msingi ulio imara mtu ambaye sio imara. Mtu ambaye sio imara anajenga msingi wake juu ya mchanga. Tena anaenda mabondeni kwa majangwani, ndiye anakwenda kununua kiwanja. Kama amepewa cha bure, kama ameshika bure, anaona hapa pana mifaa kwa hali yangu, anaweka msingi pale juu ya mchanga, ni kiangazi. Anafikiri kwamba amepata eneo zuri, kama amewawahi watu wasiojielewa kwamba yeye anajielewa kupita kawaida, kumbe amejenga msingi juu ya mchanga. Mvua zitakapokuja, dhoruba zitakapokuja, lazima atapigwa. Ile nyumba itadondoka, ile nyumba itadondoka. Mvua zikija usiku zitasomba watoto wake, mvua zikija usiku zitasomba mke wake, mvua zikija usiku zitasomba watoto wake. Sikiliza nikwambie, unaweza kuangalia ni namna gani wachawi wamesomba watoto wako, wachawi wamekula watoto wako, wachawi wamekula maisha yako, kwa sababu umejenga msingi juu ya wachawi. Maana shetani naye anajifanya kwamba ni mwamba imara, kumbe ni mchanga unaoweza kusambaa wakati wowote. Kama shetani ni mchanga unaoweza kusambaa wakati wowote, anaweza kukudanganya kwamba yeye ni mwamba imara, kumbe sio mwamba imara. Mwamba imara ni Yesu Kristo ambaye alisema, juu yangu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda, wala hapata kuwa na uchawi juu ya Israeli. Haleluya.